Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustami'una al-kiram al-afadil al-amajid. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu hiki cha kuweza kukumbushana kama alivyotuachia wasia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kukumbushana. Lakini kipindi chetu cha leo takuja kuzungumzia ama nitazungumzia katika yale mambo matatu ambayo yanampelekea mtu kuingia katika dhambi, nayo tulieleza ni mambo matatu. Ni alhasad, kwanza kabisa ni alkibru, walhasad walhirsu. Kama tulivyoelezea kibri katika kipindi kilichopita, lakini leo nitaeleza hasad. Na hasad ilikuwepo tangu enzi za Sayyiduna Adam alayhi salam, na ilipatikana katika vijana wake kama inavyofahamika Qabil na ndugu yake Habil. Hii ipo katika Suratul Maida. Pia ukirudi kitarikhi katika sira ya Sayyiduna Yusuf alayhi salam, yeye pamoja na ndugu zake walimhusudu pia Sayyiduna Yusuf alayhi salam kwa sababu alikuwa akipendeza sana kwa baba yake Yaqub. Na pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye pia alipatwa na mtihani kama huu mpaka ikaja Suratul Falaq. Lakini jinsi ilivyo mwanadamu, kila mwanadamu ana hasad, lakini hasad iliyokuwa mbaya sana ni idha hasada, pindi atakapohusudu. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwanza tufahamu hasadi ni nini. Kilugha hasadi maana yake ni mtu kutamani neema ya mwenzake imuondokee awe nayo yeye. Hii ndo hasad, ni kutamani neema ya ndugu yako ama cheo cha ndugu yako, heshima ya ndugu yako isiwepo kwake yeye, ikurudie wewe, yeye aikose neema kama hii. Hii ndo hasad. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal la tahasadu Ama katika hadithi iliyopokelewa na Abu Daud, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, iyyakum walhasada, jitahadharisheni na hasad, kwa sababu hasadi, fa innal hasada yakulu lhasanati kama taakulu nnaru lhataba. Hasad huwa inakula yale mazuri yako. Hasadi inatafuna yale mazuri ulioyafanya kama vile moto unavyozitafuna kuni zilizokauka. Ama hadithi nyingine iliyopokelewa na Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam kwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wala tatahasadu, wala msihusudiane, fa innal hasada, hakika ya hasadi, yakulu al-imana kama taakulu an-naru al-hataba al-yabisa. Hasadi inakula yale mazuri ulioyafanya. Hasadi inatafuna imani yako uliokuwa nayo kama vile moto unavyozitafuna zile kuni zilizokauka, namna zinavyoteketea haraka haraka. Hii ndo hasad. Hasadi inampelekea mtu kuingia katika dhambi kama tulivyoeleza zile usulul maasi. Ukienda katika Suratul Maida aya 28, kisa cha watoto wawili wa Sayyiduna Adam alayhi salam, pale Mungu aliposema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nari wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال أعجزت أن أكون قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخيه فأصبح من النادمين. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iqra ya Muhammad ala ulai alhasadati min alyahudi wa ashbahihim, wasomee hawa mahasid katika Mayahudi na wale wanaofanana na katika Mayahudi. Nini awasomee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naba abnai Adam, ay khabar abnai Adam, awasomee habari ya watoto wawili wa Sayyiduna Adam alayhi salam. Nao hawa ni Qabil na Habil. Sayyiduna Adam alayhi salam pamoja na mkewe Hawa, Ummuna Hawa. Ummuna Hawa kanat talidu tauamatain, Mama yetu Hawa alikuwa kila akibeba mimba, basi anapotaka kuzaa anazaa katika kila mimba mapacha, wa kike na wa kiume. Hii ni desturi ilikuwa ya Ummuna Hawa, kila mimba anazaa wa kiume na wa kike. Sasa ilifika zamu ya Qabil na Habil, lakini katika hawa watoto Sayyiduna Adam alayhi salam yeye alikuwa anawaozesha mtoto kiume atakayezaliwa katika mimba hii anamuoa mtoto wa kike aliozaliwa katika mimba nyingine, na yule mtoto wa kiume aliozaliwa katika mimba ile basi anakuja kumuoa dada yake huyu katika mimba iliyotangulia. Ilifika zamu ya Qabil na Habil. Qabil kanat ukhtuhu ajmala, dada yake alikuwa ni mzuri kuliko dada yake Habil. Sasa Sayyiduna Adam alayhi salam alitaka kuwaozesha hawa Qabil ayuzawija ukhta Habil wa Habil ayuzawija ukhta Qabil. Qabil amuoe dada yake Habil na kisha Habil amuoe dada yake Qabil. Yeye Qabil alizaliwa, dada yake alikuwa ni mzuri mno. Sasa na dada yake Habil yeye hakuwa ni mzuri kama alivyokuwa dada yake. Qabili pale pale akaingiza hasadi ya kusema kwamba mimi siwezi nikakichukua hiki kisha nikamwacha huyu alokuwa mzuri. Hii yote ni hasad. Qabil aliingiwa katika moyo wake, na kwa nini? Kwa nini huyu awe hivi kisha mimi niwe hivi? Hii ndo hasad. Basi Sayyiduna Adam alayhi salam akawaambia hivi, kwa sababu mmeingiza katika nyoyo zenu kitu fulani, basi hapa tutapigisha kura ama tutapitisha kura, ile itakayekubalika basi tutalipitisha hilo hilo. Qabil alete qurban na Habil alete qurban. Lakini kitarikhi Qabil kana sahiba zar'i wa Habil kana sahiba alghanam. Qabil yeye alikuwa ni mkulima na Habil yeye alikuwa ni sahiba alghanam, alikuwa anamiliki mifugo huyu. Sasa Qabil akapeleka qurbani yake kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na Qabil yeye akapeleka zar'i katika yale makulima yake, lakini akachagua kile ambacho sio kizuri sana. Yeye Habil alitoa kilichokuwa kizuri katika mali zake, kisha imanan na ikhlasan, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu minal muttaqin, Mungu anakubali kile kilichotolewa kwa ikhlas, kwa iman, kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mungu pale pale akaikubali qurban ya Habil. Qurban ya Qabil ikakataliwa kwa sababu yeye hajatoa kwa ikhlas, alitoa kwa utashi wa nafsi yake. Sasa Qabil akaingiza katika nafsi yake, akamwambia Habil, la aqtulannak, nitakuua. Habil aliposikia hivyo hakushtuka, bali alimwambia ndugu yake Qabil, lima, kwa nini utaniua? Qabil akamjibu ndugu yake Habil akamwambia, lima tuqbal qurbanuk wa lam yutaqabbal qurbani, kwa nini qurbani yako imekubalika Na wala isikubalike hii yangu. Basi Habil akamwambia ndugu yake Qabil, sasa unasema hivyo, wama dhambi, dhambi langu ni lipi? Na hii imetoka min Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sina kosa mpaka unaniahidi kuniua. Al-Imamu Al-Baydawi anasema kwamba Qabil alimwahidi ndugu yake Habili kwamba nitakuua, na sababu ya kumwahidi ni kwa sababu tu qurban ya Habil imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu qurbani imekubalika, basi lazima Habil atamuoa ndugu yake Qabil ambaye alikuwa ni mzuri kuliko dada yake Habil. Basi hii ikapelekea Qabil katika nafsi yake kuingiwa na kwa nini uchukue kizuri kisha mimi uniachie hiki ambacho sio kizuri. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hasad ni kitu kibaya sana. Hasad ni kitu kibaya sana. Lakini kwa sababu Habil akamwambia ndugu yake Qabil, la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, kama utaunyosha mkono wako huo kwa ajili ya kuniua, basi mimi siko radhi kunyosha mkono wangu nami nilipize kisasi ambacho wataka kunifanyia. Akhafu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin, siko tayari kukufanyia hivyo kwa sababu inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siko radhi kupigana na wewe kwa sababu siku ya kiyama tutakuja kuulizwa. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siko radhi kufanya hivi kama unavyotaka kunifanyia. Al-Imamu Zamakhshari anasema katika kitabu chake cha Al-Kashaf, kana Habil aqwa min al-Qabil, Habil alikuwa na uwezo wa kumpiga Qabil na Qabil hakuwa na uwezo wa kumpiga yule, lakini alipata uwezo pale Habil aliposema kwamba inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi nikafanya hivi. Wewe kama unafanya basi fanya. La imbasatta ilayya yadak litaktulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi nikapigana na wewe. Inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmik fatakuna min ashabi nar, nataka mimi kama uko radhi kunipiga, inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmik, nataka uangamia kwa madhambi yangu pamoja na hayo madhambi yako. Ukishaangamia kisha fatakuna min ashabi nar, utakuwa wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhalika jazaa'u dhalimin, hayo ndo malipo ya watu ambao ni madhalim. Basi kweli pale pale Qabil nafsi yake fatawat lahu nafsuhu qatl akhi, nafsi ya Qabil ikatwii kwamba kumuua ndugu yake Habil. Lakini pale alipomuua ndugu yake Habil, fa asbaha min alkhasirin, baada ya kumuua akawa ni miongoni mwa watu waliokhasirika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari kashamuua ndugu yake, na zama zao hakuna ambaye aliokuwa anajua kumsitiri ndugu yake, kwa sababu Habil ndo mwanadamu wa kwanza kuondoka katika dunia, ndo mwanadamu wa kwanza kufa, lakini kifo alichokufa ni kwa kupigwa na ndugu yake Qabil. Qabil amemuua ndugu yake, hana namna, Hawezi kumzika, afanye nini? Faba'atha Allahu ghuraban, basi pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu akatumiliza kunguru wawili wakawa wanapigana. Faqatala ahaduhuma sahiba, katika wale kunguru katika mapigano mmoja akamuua ndugu yake, rafiki yake yule kunguru, huku Qabil anaangalia kitendo kile kinachofanyika kwa kunguru wale. Baada ya kumuua ndugu yake ama rafiki yake wale makunguru, baada ya kuuliwa mmoja, Kabili anaangalia, mara akamuona kunguru yabhasu fil ardi, anachimba katika ardhi. Baada ya kuchimba, basi kunguru yule akamchukua yule mwenzake akamwingiza katika shimo lile, hatimaye akamfukia yule kunguru mwenzake. Basi pale pale Qabil naye akapata mafundisho kutoka kwa kunguru, lakini hikma ile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliifanya kwa sababu amuoneshe huyu Qabil kitendo alichokifanya, naye aweze kumsitiri ndugu yake kama alivyofanya yule kunguru. Inasemekana Qabil baada ya kumuua ndugu yake alimwacha akiwa uchi Habil. Basi pale pale Qabil akapata mafundisho kwamba yabidi nami pia nifanye kama alivyofanya huyu kunguru. Kabili naye akachimba lile shimo, kisha akamwingiza ndugu yake Habil na akamfukia Habil, na ikawa huyu ndo mwanadamu wa kwanza kuua katika dunia hii, na huyu Habil akawa ndo mwanadamu wa kwanza kuuliwa na kufa katika mgongo huu wa ardhi. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani kilichompelekea Qabil mpaka kumuua ndugu yake Habil? Ni ile kwa nini katika nafsi yake ni hasad ndiyo ilompelekea mpaka akasubutu kumuua ndugu yake Habil. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukirudi katika suratu Yunus, katika suratu Yusuf, Sayyiduna Yusuf pia alihusudiwa na ndugu zake pale walipoazimia kwamba tukamuue huyu ndugu yetu Yusuf. Kwa nini baba yetu anampenda kuliko sisi? Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun. Kwa nini huyu Yusuf anapendeza sana kwa baba yetu na ndugu yake Bunyamin? Bwana, nasi pia ni katika watoto wa Sayyiduna, nasi pia ni watoto wa Yakub. Kwa nini huyu anapendwa? Kwa hiyo ukiangalia na wale kilichopelekea ni kwa nini katika nafsi yake ni hasadi ndiyo iliyowapelekea mpaka wakamwomba Sayyiduna Yaqub wapewe yule ndugu yao Yusuf wakachunge naye, kisha wakamfanyie lile walolikusudia kule katika machungo yao. Ahbab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hasadi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamuingiza mtu katika madhambi, na inafahamika kuua sio jambo zuri, ni madhambi. Dini zote zinakubali hili kwamba kuua sio vizuri, lakini kilichopelekea hawa mpaka kuingia katika dhambi ni ile hasad. Kwa nini huyu anapendeza sana kwa baba yetu na Qabil hasadi yake, kwa nini huyu amchukue dada yangu alokuwa mzuri kisha nimue dada yake ambaye kidogo sura yake sio nzuri? Kwa hiyo ni hasadi ndiyo iliyowapelekea hawa mpaka wakaingia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, hasadi ni kitu kibaya sana. Kulikuwa na mfalme mmoja, yeye alikuwa na mfanyakazi wake, lakini yule mfanyakazi, yule mfalme akawa anampenda sana. Sasa yule mfanyakazi wa mfalme alikuwa na rafiki yake. Yule rafiki yake akawa anaingiwa katika nafsi yake, kwa nini huyu mfalme anampenda kiasi hiki? Basi yule hasid Akamfuata mfalme akamwambia, bwana, yule mfanyakazi wako anasema wewe mdomo wako unanuka sana, mdomo wako unanuka, unapozungumza naye anavumilia tu ile harufu inayotoka katika kinywa chako. Basi huyu hasid kaitengeneza hii kwa mfalme. Baada ya kuunda kwa mfalme na kutengeneza, akamfuata yule rafiki yake. Sasa baada ya kumfuata, akamchukua akaenda naye mpaka katika nyumba yake, akamwandalia chakula, lakini katika chakula kile akamtilia vitunguu saumu. Bwana yule akalishwa sana vitunguu saumu. Basi baada ya kula, katika kinywa chake mdomo wake ukawa unatoa harufu ambayo sio. Basi bwana yule akatoka baada ya kuruhusiwa na yule hasidi, nenda kwa mfalme. Bwana yule alipofika kwa mfalme, wakaanza kuzungumza na bosi wake. Mara mfalme akamwona yule mfanyakazi kweli kaziba mdomo wake namna hii. Ikapita katika fikra za mfalme kwamba haya ndiyo yale aliyoambiwa na yule kijana kwamba huyu anasema kwamba mimi mdomo wangu unanuka, kwa nini kafanya hivi? Basi pale mfalme akachukua karatasi akaiandika, akaiandika kwamba huyu bwana akifika huko auliwe. Baada ya kumaliza barua ile mfalme kuiandika, akamkabidhi yule kijana rafiki yake mfanyakazi, yule mfanyakazi wa mfalme, kwamba hii barua ipeleke sehemu fulani. Na huku tayari mfalme kashaandaa, huku anapofika kijana yule basi wasimcheleweshe, wamnyonge, wammalize kabisa, wamuue. Basi kijana yule akatoka pale kwa mfalme, anaelekea huku alipoagizwa kwenda kuuliwa. Hafahamu maskini ya Mungu, la ilaha illa Allah. Huyu kijana akakutana na yule hasid rafiki yake kule njiani, kwa sababu anafahamu huyu tayari kuna kitu lazima atakuwa ameambiwa na mfalme, kama sio kuuliwa basi atakuwa tayari kafukuzwa kazi aliyokuwa nayo pale kwa mfalme. Yule kijana mfanyakazi wa mfalme akamwambia, bwana, mimi mfalme kanipa karatasi hii hapa. Tayari tena likamkera yule hasid, tena kapewa na karatasi, huyu anaenda wapi? Yule hasid akamwambia yule kijana mfanyakazi wa mfalme, nipe mama, nipe bwana hiyo karatasi mimi, hiyo karatasi nipe mimi. Yule mfanyakazi akasema, hapana, hii nimepewa mimi bwana. Yule hasidi akalazimisha, nipe bwana hiyo karatasi. Basi yule kijana akamkabidhi yule hasidi ile karatasi, nenda. Lakini akaambiwa mfalme kaniagiza niende sehemu fulani. Basi yule mfanyakazi yeye akarudi kwa mfalme, kisha yule hasidi akaichukua karatasi akaenda nayo kule alipoagizwa yule kijana mfanyakazi wa mfalme. Alipofika tu kule alipoagizwa, wale mabwana walichukua ile karatasi, faqara'u tilka risala, wakaisoma ile barua. Thumma qalu lah, wakamwambia kwamba mfalme katwambia wewe ukifika hapa usirudi tena, bali utarudi hali ya kuwa tayari umeshakufa. La ilaha illa Allah. Yule bwana akashtuka akasema, hii barua sijapewa mimi tena, hii barua alipewa mtu mwingine. Hapana. Wale mabwana wakamwambia, hapana, kwa nini umekuja wewe hapa? Mfalme katwambia yoyote atakayekuja na karatasi hapo, basi huyo anabidi auliwe mara moja. Kwa hiyo kilichopelekea yule hasid ni hasad iliyomchukua, hatimaye kakinunua kifo cha mwenzake akauliwa yeye. Angalieni hasad ilivyokuwa mbaya, kanunua kifo cha mwenzake, kamhusudu ndugu yake, lakini hatimaye hasadi ile ikarudi kwake mwenyewe na hasadi ile ikammaliza, kama alivyosema al-Imam Sayyiduna Ali. Kipande namalizia kwamba hasadi ni kitu ambacho ni kiadilifu sana. Walhasadu ma adala badaa bisahibihi faqatala. Hasadi ni kitu ambacho ni adilifu sana, kinamwanza kwanza yeye yule yule hasid, kisha ndipo kinaenda kwa yule mwenye kuhusudiwa.
Nadhani kisa ni maarufu sana, kinafahamika. Kisa hiki kinafahamika. Na pia kuna bwana mmoja, kulikuwa na mume na mwanamke, na kisha kulikuwa na kijana mmoja alikuwa yeye ni mtashi, anachekesha, ni muuza samaki. Sasa kijana yule akakutana na mume wa yule mwanamke ambaye ni hasid. Yule mume akamuuliza yule kijana, unauza nini? Yule kijana akasema anauza samaki. Basi yule mume akamwambia yule kijana, niuzie samaki hawa. Kijana akafungua ile mzigo wake wa samaki, akamuonesha yule mwanamume, akachagua samaki. Bwana yule akawa amemnunua samaki, na kijana yule akapewa dirham nyingi sana. Mwanamke yule akaingiza hasad katika moyo wake, kwa nini unampa huyu pesa nyingi hivi? Yule mwanamke akampa mtihani mme wake, akamwambia hebu mwite kwanza yule kijana muuza samaki. Kweli bwana yule akamuita yule muuza samaki, kijana akasimama mbele yule bwana. Mwanamke akamwambia yule mme wake, hebu kwanza muulize huyu samaki ni wa kike ni wa kiume? La ilaha illa Allah. Bwana yule akamuuliza yule kijana, eti huyu samaki ni wa kike ama ni wa kiume? Swali gumu hilo. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumnusuru kijana yule ili riski ile asikose, kijana yule akapelekewa ilham, akamjibu yule mwanamume kwamba samaki huyu ni khuntha, samaki huyu ni khuntha, ana ala zote mbili, ana ya kiume na ya kike. Yule hasidi wa kike akakwama katika swali lile alomuuliza. Bwana yule aliposikia akamuongeza tena na pesa zingine. Mwanamke likamuuma sana, kwa nini? Sasa yule kijana katika zile pesa alizopewa hatimaye akaiangusha dirham moja. Baada ya kuiangusha akaichukua ile pesa. Yule mwanamke akamwambia mume wake, unamwona huyu kijana, yani pesa zote ulizompa na hii moja kaichukua hii, kwa nini asiache na wengine wazichukue wapate riski? Mwite tena. Kijana yule muuza samaki akaitwa na yule mwanamume, njoo, kwa nini umeiangusha dirham moja kisha ukaichukua? Yule kijana akamwambia yule mwanamume, nimeichukua kwa sababu pesa hii ukigeuza kwa huku kuna picha yako. Sasa sikutaka kwamba watu waje wakanyage picha yako kwa heshima uliokuwa nayo. Mfalme tena naye anapenda sifa pale pale, akamzawadia tena dirham zingine. Yule mwanamke likazidi kumuuma sana. Basi akaona hapa tena nikizidisha huyu kijana ataondoka na pesa nyingi kuliko hizi alizopewa. Basi akamwambia, haya, huyu mwachie aende. Kijana yule akaenda. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hasadi ni kitu kibaya sana, na hasadi pia inampelekea mtu kuingia katika madhambi ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hasadi pia, yule mmoja alisema alhasid, hasid ni mtu ambaye ni jahili. Kwa sababu gani? Liannahu, kwa sababu yeye anahusudu kilichokuwa kizuri na kilichokuwa kibaya, vyote hivi anavihusudu. Hasidi ni mtu ambaye sio mzuri sana, na siku zote mwenye hasadi huwa hanenepi. Mwenye hasad huwa hanenepi kabisa. Ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hasadi ni kitu ambacho ni kibaya sana, kinampelekea mtu kuwajibika katika moto wa Jahannam. Basi insha Allah tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi haya, kwa sababu hasad Ni maradhu min amradhi alqulub, ni maradhi miongoni mwa maradhi ya nyoyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamuomba tunusuru na maradhi kama haya, na kama tulikuwa nayo basi kuanzia leo tujifundishe, tujiondoshe katika madhambi haya ya hasadi insha Allah. Kutokana na haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.